KTN.
Huku hayo yakijiri, mandhari mapya ya kisiasa hapa nchini yanaendelea kujitokeza huku chama cha ODM kikitoa ishara kinzani kuhusu ushirikiano wake na UDA. Haya yanajiri baada ya msimamo mkali wa Baraza la Kitaifa la Uongozi la ODM likionya kuwa chama hicho kinaweza kujiondoa kwenye mazungumzo yoyote ambayo yamepangwa iwapo matakwa yao hayatoheshimiwa. Licha ya onyo hilo, mtazamaji, kinara wa chama hicho Oburu Oginga sasa anasema kuwa majadiliano rasmi na UDA bado hayajaanza. Mwanahabari Bramwell Bwire na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Kisumu.
Walimtembelea kiongozi wa ODM Oburu Odinga wakitoa maombi wakati ambapo chama hicho kinakabiliwa na shinikizo kuhusu mwelekeo wake wa kisiasa. Ziara hiyo inajia siku moja tu baada ya kamati ya juu ya maamuzi ya ODM kuashiria kuwa chama hicho kinaweza kufikiria upya ushiriki wake na UDA iwapo masuala muhimu hayatashughulikiwa. Lakini akizungumza leo, Oburu alitoa kauli kinzani akifafanua kuwa mazungumzo bado yapo katika hatua ya maandalizi.
We are only particularly interested in UDA, with whom we are going to start negotiations. We have not started the negotiations as yet. And this thing called zoning is just one of the tools of achieving what we want.
Oburu alitetea mgawanyo wa maeneo na kuhakikishia uteuzi wa huru na haki, huku akisisitiza kuwa chama hicho hakitapoteza nguvu yake bungeni.
What we are simply saying is that we don't want to compete with the people with whom we are going into partnership. The people we are going into partnership called UDA, they are the only ones we don't want to interfere in our areas where we already have our people there.
Pia aliwataka viongozi wa UDA kuheshimu uongozi wa ODM huku akikiri kuwa na uhusiano wa kikazi na Rais William Ruto.
And we are not going to allow disrespect to our officials. We are not going to allow disrespect to our party. We are not going to allow disparaging remarks.
We shall start negotiation kama equal partners na wana ODA, na mimi nataka kuambia viongozi wa UDA kwamba tuwe na heshima vile party leader wenyu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alisema ya kwamba tuachane na mambo ya friendly fire.
Kwa sasa kinachosalia ni kuona jinsi ODM itakavyosimamia shinikizo la ndani, matarajio ya umma na ushiriki wa kisiasa ambao wanaweza kubadili mandhari ya upinzani nchini Kenya.